Siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi zikimhusisha Jux kuwa kwenye date na Paula Kajala wa Masanja. Hizi ni tetesi ambazo zilienda viral zaidi kufikia hadi hatua ya dada wa taifa Mange Kimambi kuchapisha taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akithibitisha kwamba Paula ana ujauzito wa The African Boy kwa maana ya Juma Jux. Sasa Novemba 18 mwaka 2022 Jux amefanyiwa mahojiano na kipindi cha The Switch cha Wasafi Media. Akaulizwa, miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa ni pamoja na ukaribu wake yeye pamoja na Paula Kajala. Je, kuna mahusiano yoyote ambayo ako nayo? Kama jibu ni ndio, ilikuwaje? Na kama jibu ni hapana, kwa nini nadhani hizi tetesi zimekuwa zikihusishwa zaidi kwa upande wake yeye? So Jux amekanusha taarifa ya yeye kuwa kwenye mahusiano na Paula wa Masanja. Badala yake anasema ni taarifa ambazo hata yeye mwenyewe amekuwa akiziona kwenye mitandao ya kijamii, wengi wao wakionekana kumtag zaidi na kumhusisha kwamba amekuwa kwenye mahusiano na Paula. Na Jux ameenda mbali zaidi akisema hata yeye mwenyewe hajui ni kwa nini hizi tetesi zimekuwa zikihusishwa kwa upande wake zaidi. Lakini kikubwa ambacho anaweza kukisema kutoka kwenye ukingo wa moyo wake ni brands, kwa maana ya chapauza ama nembo yake yeye. So aliwahi kuona videos baada ya kufuatilia kwenye video yake ama wimbo wake mpya wa Kiss. In fact ndio wimbo ambao aliwahi kumuona some videos za Paula akionekana kushare ile videos, kushare kwenye mitandao yake ya kijamii, akiimba, akihang na wimbo wake. So kile kitendo anaamini kabisa kiliweza kuwafanya watu wapigie mstari kwamba yeye alikuwa yupo kwenye mahusiano ama amehusishwa kwenye hizo tetesi za mahusiano pamoja na the real Paula wa Kajala. So amekanusha kuhusu kuwa na Paula, na dada wa taifa Mange Kimambi aliwahi kutuambia kwamba Paula ako na mimba ya Juma Jux kabisa, na ushahidi tukapewa, lakini definitely hakuna taarifa yoyote ambayo inaonekana. Na hata baada ya dada wa taifa kuweza kuchapisha ile taarifa kwa maana ya Mange Kimambi, Paula aliingia live kwenye Instagram na akakanusha zile taarifa, akionekana kuwa yuko saloon akisafisha nywele zake na mambo yake mengine, tofauti na yeye kuhusishwa kwamba alikuwa ana ujauzito na tetesi za kutoa mimba and stuff ya star wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux. So Jux ameweza kukanusha hiyo taarifa na hakuna update yoyote ambayo inahusisha ama kuwahusisha watu wawili kuwa kwenye mahusiano, bali inabaki kama tetesi tu ambayo wewe pia unapaswa kuweza kuifahamu. Unazungumziaje hizi tetesi ambazo zimekuwa zikimhusisha Juma Jux pamoja na the real Paula wa Kajala Masanja? Drop comment yako hapo chini, subscribe kama bado na endelea kushare zaidi.